MCL Digital.
Leo ni Februari 21 na ni siku ya kwanza kati ya zile tatu ambazo zimeongezwa kwa ajili ya uboreshaji wa daftari la wapiga kura katika mkoa wa Dar es Salaam. Na MCL Digital imepita katika baadhi ya maeneo ili kujiangalizia jinsi zoezi linavyoendelea, na hapa tupo katika kituo cha shule ya msingi Mtoni kilichopo Mtoni Mtongani. Na hapa niko na mmoja kati ya watu ambao tayari wameshajiandikisha katika kituo hichi. Katika shule hii kuna jumla ya vituo 7, na yeye atatuambia ni mkazi wa wapi na amejiandikisha katika kituo kipi, lakini pia huduma ameionaje. Mambo safi.
Poa, vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Hassan Yusuf.
Unatokea wapi na umechukua dakika ngapi mpaka kujiandikisha na kupata kitambulisho chako?
Natokea Mtoni hapa hapa, ila nimechukua dakika chache tu katika kujiandikisha. Sio zoezi la muda mrefu, nachukua tu muda mchache tu, na kama unavyoona hapa kituoni leo hamna watu wengi, kwa hiyo ni swala tu la muda mfupi.
Unafikiri kwa sababu gani hakuna watu wengi? Kwamba watu wamekaa tena nyumbani wanasubiri mpaka siku ya mwisho au ni kutokana na nini?
Mimi ninachofikiri labda watu walijiandikisha mapema sana zile siku za kwanza, ndio maana sasa hivi unaona hata hapa kituoni hakuna watu wengi. Sio kama zamani zile watu siku za kuongeza ndio watu wanaongezeka. Labda watu walijiandikisha mapema na sasa hivi kama sisi tuliochelewa ndio tumefika muda huu.
Baada ya kupata mawili matatu kutoka kwa watu ambao wamejiandikisha katika kituo hiki, hivi sasa tupo na mmoja kati ya mawakala wa Chama cha Mapinduzi ambaye yeye tangu siku ya kwanza mpaka leo ambapo siku zimeongezwa yupo katika kituo hiki cha shule ya msingi Mtongani. Unaweza kutuambia unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Raymond Francis Sariki. Mimi ni wakala wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mtoni, katika tawi la Mtoni Sokoni. Mimi ni katibu wa siasa na uenezi. Kwanza namshukuru Mungu kutokana na utaratibu mzuri wa serikali yetu kwa kuandaa vizuri daftari letu la kudumu la wapiga kura. Mimi toka lilivyoanza hili zoezi la kupiga kura ambayo ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wetu huu wa pili, hakika na nimefurahia sana kutokana na mwitikio wa wananchi wa kata ya Mtoni. Katika mtaa wetu wa Mtoni wameitikia vizuri, wamekuja kuniandikisha kwa wingi mpaka kufikia tarehe ya jana ambapo tulikuwa tunategemea kwamba ingekuwa ndio tarehe ya mwisho.
Bado tunaendelea kuangalia vituo mbalimbali vilivyopo katika jiji la Dar es Salaam na bado tuko katika wilaya ya Temeke, na hivi sasa tupo katika mtaa wa Usalama, kata ya Sandali, katika wilaya hii ya Temeke. Tumefika hapa tumekuta idadi kubwa ya wanafunzi wa shule ya sekondari Temeke wakijiandikisha katika kituo hiki, na wakiwa ni wale ambao wanatarajiwa kufikisha miaka 18 au wengine tayari wameshafikisha miaka 18. Tutazungumza mawili matatu na mmoja kati ya wanafunzi, nini anajisikia baada ya kuandikishwa na kwa mara ya kwanza anaenda kupiga kura, anategemea nini? Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Lecho Gibbons.
Unasoma kidato cha ngapi na una miaka mingapi sasa?
Nasoma kidato cha tatu form 3 G.
Una miaka mingapi?
18.
Unajisikiaje kujiandikisha kwa mara ya kwanza?
Najisikia furaha sana.
Kitambulisho chako umepanga kukifanyia nini?
Hicho nitapigia kura, nitamchagua rais ninayempenda, mbunge na diwani.
Unafikiri kura yako inaweza ikaleta mabadiliko?
Ndio.
Kivipi?
Kwa sababu nitamchagua mtu ninayempenda na ataniongoza vizuri katika maendeleo ya taifa.
Mambo, unaitwa nani?
Poa. Rema.
Rehema nani? Unasoma kidato cha ngapi?
Rema Liomali, nasoma kidato cha tatu.
Unajisikiaje kujiandikisha leo?
Najisikia vizuri.
Unafikiri kura yako itakusaidiaje?
Itanisaidia kumchagua kiongozi aliyekuwa imara na kuongoza nchi yetu vizuri.
Hebu sasa tuzungumze na wavulana tusikie wanasemaje. Unaitwa nani na unasoma kidato cha ngapi na shule gani?
Kwa jina naitwa Mohamed Saleh, nasoma shule ya msingi Temeke, nasoma form 3, kidato changu form 3.
Una miaka mingapi?
18.
Unajisikiaje sasa umefika hapa kwa ajili ya kujiandikisha?
Najisikia vizuri kupata kitambulisho cha kupiga kura. Kama hivyo tu ndio ninavyojisikia.
Unafikiri kura yako itakusaidia vipi?
Itasaidia kwa mambo mengi kama kumchagua rais ninayemtaka, kupata vitambulisho vya NIDA na kadhalika.
Ukimpigia kura kiongozi unayemtaka na asipopita, utafanyaje?
Ni basi, maanake siasa ni mambo mengi. Unaweza ukamchagua rais huyu ukampata rais mwingine.
Mtazamaji wa MCL Digital, nafikiri umeweza kusikia mawili matatu kutoka kwa wanafunzi hao waliofika kwa ajili ya kujiandikisha hapa. Endelea kuwa nasi, tunaenda katika wilaya nyingine zote za jiji la Dar es Salaam mpaka pale tutakapomaliza. Kaa nasi. Na sasa tupo katika wilaya ya Ilala, katika kata ya Kisukuru, mtaa wa Kisukuru, katika kituo cha Magoza A, B pamoja na C na D. Na hapa tumekutana na mmoja kati ya wakazi wa maeneo haya ambao tayari wameshapatiwa huduma na yuko na kitambulisho chako. Habari za saizi?
Salama.
Unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Naitwa Halima Nasoro, ni mkazi wa Kisukuru.
Umefika hapa saa ngapi na huduma zilikuwaje?
Nimefika hapa muda si mrefu na huduma zao ni nzuri. Nimefika tu na nimepata kitambulisho.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao mmenufaika na ile nyongeza ya siku. Siku za nyuma kabla ya mwisho wa zoezi kufika ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwenye biashara zangu, kwa hiyo nikajikuta siku zimenipita, lakini nashukuru kwa sababu wametuongezea na mimi nimepata nafasi ya kupata kitambulisho.
Unawaambia nini ambao bado hawajapata huduma?
Nawaambia leo, siku ya leo wawahi waje kupata huduma, na huduma iko nyepesi, ukifika tu unahudumiwa fasta na kuondoka.
Katika vituo hivi pia tumebahatika kukutana na mtendaji wa mtaa wa Kisukuru. Habari za saizi?
Nzuri ndugu mtangazaji.
Jina lako na unaweza ukatuambia zoezi zima la uandikishaji lipoje tangu siku ya kwanza mpaka leo?
Jina langu nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Masudi Mbaruku, ni afisa mtendaji mtaa wa Kisukuru. Kwa ufupi, zoezi mpaka leo tulipofikia kidogo linatia moyo, ila kwa siku ya leo tuseme mwamko umekuwa mdogo kutokana na wananchi walikuwa wanafikiri kwamba jana ndo mwisho. Kwa hiyo wananchi wengi wanajua taarifa kwamba tumemaliza jana zoezi. Lakini pili, sisi kama viongozi wa eneo hili tutakuwa na tumeamua kwamba leo tufanye mchakato kuwatangazia kwa siku hizi zilizoongezwa mpaka Jumapili.
Unaonaje mwamko wa watu kujiandikisha kuanzia siku ya kwanza mpaka leo ambapo ni siku ya kwanza tena kati ya zile tatu ambazo zimeongezwa?
Mwanzo mwamko haukuwa mzuri, lakini siku mbili zilizoisha, yani jana na juzi, watu wamekuwa wengi kiasi, hasa jana. Tumefanya kazi kwa kiwango kikubwa sana, mara mbili ya siku zote ambazo tulikuwa tukifanya kazi.
Na siku ya leo unaionaje? Idadi inazidi kuongezeka au imepungua?
Mpaka sasa mimi binafsi sio kawaida yangu kuwa nimeandikisha idadi ya watu 59 mpaka sasa tangu asubuhi, lakini ndo hivyo imeshatokea kutokana na watu bila shaka wanazihofia hizo siku tatu, huenda wakakosa kabisa vitambulisho kama watafika mapema.
Bado tunaendelea kupita katika wilaya mbalimbali ili kuangazia uendelezaji wa uboreshaji wa taarifa katika daftari la wapiga kura. Na sasa tupo katika wilaya ya Ubungo katika shule ya msingi Mbezi Luis, na hii ni kata ya Mbezi, mtaa wa Mbezi Luis. Tumekutana na mjumbe katika vituo hivi. Katika shule ya msingi ya Mbezi Luis kuna vituo vinne. Atakwenda kutuambia zoezi zima lipoje na nini changamoto ambayo wanakutana nayo wananchi. Habari za saizi?
Salama.
Unaweza kutuambia wewe ni nani na ni mjumbe wa mtaa gani?
Mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mbezi Luis, kata ya Mbezi.
Majina yako?
Majina yangu naitwa Innocent Riziki Tarimo.
Unaweza kutuambia zoezi la uandikishaji tangu siku ya kwanza mpaka leo siku zilipoongezwa lipoje na nini changamoto ambayo mnakutana nayo?
Tangu siku tulivyoanza zoezi la uandikishaji lilikuwa naenda vizuri, na siku ile ya mwisho ambayo ilikuwa ni jana, watu walijitokeza kwa wingi.
Baada ya hapo zimeongezwa siku 3. Baada ya kuongezwa siku 3 inaonekana leo watu wamepungua kidogo, sio kama jana ilivyokuwa. Yeah.
Na changamoto ipi kubwa ambayo sasa mmekuwa mkikutana nayo tangu zoezi limeanza?
Changamoto si kubwa sana, ni kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao hawakai kwenye kata hii. Sasa tunapowaelekeza kwamba wanatakiwa waende kwenye kata husika ambako wanatakiwa kujiandikishia, wakati mwingine wanaona kama labda wanaonewa, lakini sio kwamba wanaonewa, kwa sababu ili waweze kuchagua diwani ambao wanamhitaji katika kata ambao wanakoishi.
Umechukua muda gani hadi kupata kitambulisho chako ulipofika vituoni hapo?
Sijachukua muda mrefu sana, kama dakika 5, 15.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao mmenufaika baada ya siku kuongezwa. Kwa nini siku za kwanza tangu siku zile sita za awali haukufika kujiandikisha?
Kwa sababu ya kazi, unakuta wengine tunabana na kwa ajili ya kazi, unakuta muda mwingi unakuwa kazini. Kwa hiyo unashindwa kuja kwa wakati kama hivi. Kama mimi sasa hivi nimetokea kazini, nimeomba ruhusa tu mara moja nije huku.
Una wito gani kwa watu ambao bado hawajajiandikisha?
Naitwa wasijisogeze kwa sababu siku zimeongezwa, alafu hauchukui muda sana. Ukifika tu dakika 5 unakuwa tayari ushamaliza, unaondoka na kitambulisho chako.
Tayari una kitambulisho chako, unajisikiaje?
Najisikia amani.
Subscribe MCL Digital.